Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuihitaji rehema na amani zake Allah zimfikie mbora wa ummati huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa leo hii tutakuja nitakuelezea jambo muhimu sana ambalo linawapata baadhi yetu na kuwaletea mtihani na kuwaletea maradhi na kuwaletea mazito kabisa katika afya na miili yao. Basi inshallah kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala tutaona namna gani ya kuweza kujinusuru biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Kwa hiyo tunasema anwani ya leo tunasema albawasir. Tunaelezea bawasir. Bawasiri ni maradhi mazito kabisa, maradhi ambayo yanawapata wanadamu kwa kadari nzito kabisa, ambapo inampelekea mtu kukosa raha, kukosa furaha, kukosa kujiamini pindi anapokuwa na jamii inayomzunguka. Tunasema tu'tabaru albawasir min mashakil mu'lima allati tusibna wa tu'raq hayatuna. Tahduthu hadha almushkil alshai'a fi alawridati inda fathati alsharji walmustaqim. Tunasema mara nyingi sana jambo hili au tatizo hili la bawasiri ni jambo ambalo ni mushkili mkubwa sana ambao unaotuumiza katika maisha yetu, ambao ni matatizo yanatupata muda wote, ambao yanaumiza maisha yetu. Bawasiri ambayo tahduthu hadha almushkila alshai'a fi awridati inda fathati alsharji walmustaqim, ambalo tatizo hili la bawasiri matokeo yake au linapotokea au maradhi yake yanapokuwa katika mwili wa mwanadamu ni katika ile fathatu sharji na mustaqim. Fathatu sharji kwa kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu, lakini tunasema fathatu sharji ni ile duara la mwisho kabisa la kumalizia haja kubwa ya mtu anapokwenda katika haja kubwa. Eneo la mwisho kabisa la haja kubwa kumaliza kutoka katika mwili wa mwanadamu, lile eneo la mwisho kabisa linaitwa fathatu sharji. Lakini pia almustaqim. Almustaqim ni ule utumbo ambao unaokuja moja kwa moja mpaka kwenye ile fathatu sharji ambayo ndiyo sehemu ya mwisho kabisa ya kumalizikia ule uchafu kuweza kutoka katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo viungo hivi viwili, sehemu hizi mbili ndizo sehemu mama ambazo zinazopatwa na maradhi ya bawasir. Kwa hiyo tunasema yahaduthu, anasema bihaithu tasbahu muntafikhat wa multahiba wa yusahimu fi huduthiha adada min awamil mithlu jadhibiyya wa tarikhu alailiyya. Tunasema ya kwamba matatizo haya ya bawasir mara nyingi sana pia hutokeleza kwa wanadamu kwa kuweza kuvimba na kuweza kuleta maumivu makali pindi mtu anapokuwa katika haja yake, pindi anapotafuta stara yake. Kwa hiyo panaweza kuvimba kwa ndani kabisa, kukapatikana vimbe nzito kabisa, vimbe ile ambayo ikapelekea mtu huyu anapokwenda katika haja kubwa ikawa ni tatizo kubwa kabisa la kuweza kumaliza haja yake. Lakini pia tatizo hili pia hutokelezea nje ya fathatu sharji, ya ile eneo la mwisho kabisa la kumalizia haja kubwa kutoka nje kabisa katika mlango wa haja kubwa ya mwanadamu. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa kabisa. Lakini pia tatizo hili pia linatokelezea wa imsak, kukosekana kupatikana haja kubwa, wa itibai nidhami ghidhai, lakini pia hutokelezea vile vile kwa sababu tu ya kukosa mpangilio wa ulaji wa vyakula tunavyovila, wa muntakhfatul alyaf, lakini pia kusheheni alyafu nyingi sana katika mwili wa mwanadamu, yani alyafu ambazo ni maadini ambayo yenye kudhuru katika mwili wa mwanadamu, yani vyakula tunavyokula ambavyo vimesheheni sumu za aina nyingi, sumu za aina mbalimbali. Sumu hizo zinasheheni katika miili yetu, kitendo ambacho zinakuja kupatikana bawasiri katika mwili wa mtu husika. Lakini pia tunasema Bawasiri nayo inakuja kutokelezea kwa mwanadamu kwa rafu al-ahmali thaqila, kwa uinuaji wa mizigo mizito sana. Kwa wale watu wengi ambao wanapenda kuinua mizigo mizito, basi watu hawa wana hatari kubwa sana ya kuweza kupatwa na bawasiri. Tunapozungumza mizigo mizito, si mpaka ule ambao kila mmoja akaweza kuuweza au akashindwa kuinua, bali kila mmoja kwa namna yake na nguvu zake na kulingana na majimbile yake. Basi ukawa unainua mizigo ambayo inashindana na nguvu zako, inashindana na kadari ya power yako jinsi ilivyo. Pia hili ni tatizo ambalo linapelekea mtu kuweza kupatwa na bawasir. Lakini pia waqillati nishati albadani, kukosekana nishati ya mwili wake, kukosekana nishati katika mwili wa mtu husika pia humpelekea mtu huyu kupatwa na bawasiri. Lakini pia tunasema wajulus, ukaaji wa muda mrefu, ukaaji wa muda mrefu wa mtu husika pia humsababishia mtu huyo kupatwa na bawasiri. Au wuqufu lifitratin tawil, au pia usimamaji wa muda mrefu pia, yani kazi zake zikawa zinamhitajia asimame kwa muda mrefu. Tambua pia hii ni sababu ambayo inampelekea mtu huyo kupatwa na bawasiri. Kwa hiyo bawasiri inapatikana kwa mambo mengi sana, usimamaji wa muda mrefu, lakini pia ukaaji wa muda mrefu, lakini pia kukosekana nishati katika mwili wake, lakini pia kukosekana ulaji mzuri wa vyakula kwa mwanadamu huyo, ikampelekea mwanadamu huyo kupata na bawasiri. Lakini pia uinuaji wa mizigo mizito, pia mtu huyu ikampelekea kupatwa na bawasiri. Kwa hiyo tunasema albawasiru hiya asasi an-nawain, asasa an-nawain. Tunasema bawasiri ni zina aina kuu mbili. Kuna dakhilia au kharijia. Kuna bawasiri ya ndani, lakini pia kuna bawasiri ya nje. Walbawasiru alkharijia taqa'u mubasharatan tahta al-jild hawla fathati ash-sharjiyya. Na tunasema bawasiri ya nje yenyewe hujikita moja kwa moja katika kuta za ngozi ya iliyopo pembezoni ya fathatu sharjia, ya mlango wa sehemu ya haja kubwa. Hii inaitwa bawasiri ya nje, ndipo hapo inapoanzia na hatimaye mtu huyu kuanza kwenda kujisaidia na kuanza kuwa anatokwa kinyama katika sehemu zake za siri. Lakini pia bawasiri ya ndani tumesema kunakuwa na uvimbe katika ule utumbo unaitwa kitaalamu unaitwa mustaqim, ambao unakuja moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa sehemu ya siri ya nyuma ya haja kubwa, ambao yenyewe kule ndani huvimba na hapo kumletea matatizo makubwa mwanadamu huyu. Ni zipi dalili za kuweza kujitambua kwamba umepatwa na bawasiri? Ni zipi dalili ambazo wewe ukiziona wewe mwenyewe au ndugu yako akikushtakia, basi ujue hiyo ni bawasiri inamuandama? Tunasema baadhi al-a'rad shai'a li bawasiri hiya jaltatun dami au al-kilt haula alfathatu ash-sharijiyya. Tunasema baadhi ya dalili ambazo zinaweza kujitokeza kwa mtu kujitambua ya kwamba amepatwa na bawasiri, tunasema ni jaltati dami, ni kupatikana jalta ya dami katika sehemu ya sharjia, haula fathati sharjia, pembezoni ya mlango wa sehemu ya haja kubwa ambapo pakapatikana jalta. Jalta tunasema ni kukusanyika kwa damu au kuganda kwa damu au kuvia kwa damu katika ule mlango wa haja kubwa, na ndipo hapo hiyo ni dalili mojawapo ya kupatwa na bawasiri, au hiyo ni dalili ya kujitambua kwamba wewe unaelekea kupatwa na bawasiri. Kwa hivyo mtu utakapokuwa ukienda haja kubwa na kujisikia katika ule mlango wa haja kubwa kukawa kuna maumivu fulani fulani, basi tambua huo ni mwanzo wa dalili ya kuweza kupatwa na maradhi ya bawasiri. Lakini pia dalili nyingine ya kupatwa na bawasiri tunasema wanazifu athinai harakati al-amai watahij bilqarbi min mintaqati ash-sharji. Tunasema na kupatwa kutokwa na damu, kuvuja damu wakati wa harakati za wewe kuwa ukijisaidia na harakati za utumbo kuwa unasukuma ile haja kubwa ili iweze kutoka. Kwa hiyo inakuwa inatoka ikiambatana na damu. Lakini pia kupatikana maumivu makubwa kabisa katika Mintakati sharji, katika zile sehemu za mlango wa sehemu ya siri, kupatwa na maumivu makali. Unaanza kupatwa maumivu makali pale mwishoni kabisa katika ule mlango wa sehemu ya siri ya haja kubwa. Hiyo tambua ni dalili mojawapo kwamba sasa unaanza kupatwa na bawasiri. Lakini pia tunasema waraghabati fi dukhuli alhamami hatta indama la yakunu hunaka albaraz, na mtu kupenda sana kwenda chooni, kwenda kujisaidia. Yani hata kama yani mtu anajihisi amepatwa na haja, au kama anahisi kuna haja inataka kutoka, na akienda haja anakuwa hapati choo. Unaenda haja unakuwa hupati choo, au unaanza kuwa unapata choo cha mbuzi. Tunasema choo cha mbuzi ambacho ni choo kilicho katika katikati vipande vipande vidogo vidogo. Hii ni moja ya sababu au ni dalili mojawapo ya kujitambua kwamba unaanza kuandamwa au kufuatiliwa na bawasiri. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaweza tukamwomba Mwenyezi Mungu kwa hali ambazo tunaweza kuziendea ili tuweze kupata matibabu. Yapo matibabu mengi sana kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kuna tiba ambayo ni asiri lemon, juisi ya limao. Hizi ni tiba ambazo unaweza kujitibia na ukapata manfaa yaliyo makubwa kabisa kabisa kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Juisi ya limao unaweza kutumia kwa kunawa, lakini pia zipo njia nyingine nyingi tu za kuweza kutumia kujitibia bawasiri na kuweza kuyaondosha matatizo haya kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, nikwambie ya kwamba bawasiri inatibika. Bawasiri inatibika. Tambua bawasiri ni kutokwa na nyama sehemu za siri, za nyuma za haja kubwa, kutokwa na kinyama, hiyo inaitwa bawasiri. Lakini pia ipo bawasiri ya ndani, yani baada tu ya ile fathatu sharji, ile mlango wa sehemu kubwa ya haja kubwa, kwa ndani kuna utumbo unaitwa mustaqim. Pale nao mustaqimu unapopata shida, mustaqimu hii inaanza kuvimba, inaanza kuvimba taratibu taratibu, kitendo ambacho hupata vimba sana mpaka kumpelekea mwanababa huyu au mwanamama huyu kushindwa kupata haja kubwa, na akiipata haja kubwa anaipata katika hali ya maumivu makali sana zaidi ya sana. Mimi niseme zipo dawa nyingi na dawa mujarabu kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunaweza kuponyesha maradhi yetu na tukabakia katika hali iliyokuwa nzuri. Na wapo wengine imefikia bawasiri imekomaa kiasi ambacho mpaka ile nyama kutoka ndani inayotoka ndani kuja nje inashindikana tena kurudi ndani, kwa sababu ule uwezo tena kuirudisha ile kile kijinyama kurudi ndani imekuwa ni ngumu sana. Haya ni matatizo ndugu zanguni yanayowapata watu wengi. Mimi nikwambie tutafutane tuweze kupata huruma yake Allah tabaraka wa taala. Sidhani kama kuna mtu anaweza akawa anatembea nyumba hadi nyumba kuwatafuta wenye maradhi kama haya, bali ni wewe kuweza kutafuta shifaa yake subhanahu wa taala. Waweza kunipata kwa namba hii kwa WhatsApp kwa namba ya 06 0765 89 30 20. Lakini pia waweza kunipata kwa WhatsApp kwa namba ya 0713 43 98 91. Lakini pia waweza kunipigia simu moja kwa moja na tukaweza kuongea, tukaweza kulitatua tatizo lako la bawasiri hilo kwa namba ya 0685 0685 49 63 36, au utanipigia pia kwa namba ya 0776 96 99 98. Mimi ni kuage kwa wakati huu, ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.